And of which about
Huku wakijifunza ili wajifunze vizuri zaidi. Na japokuwa hakuna garantia ya ajira baada ya hiyo miezi 12, lakini amesema kwamba kwa wale ambao watafanya kazi kwa bidii na kujituma, idara ya rasilimali watu na mkurugenzi na meneja wa rasilimali watu yuko hapa, watawapa priority nafasi zinapojitokeza, ambalo ni jambo kubwa kabisa. Lakini pia akagusia kwamba mpango huu umefanyika kwa kuangalia pia utaratibu uliotolewa na Wizara ya Kazi, Ajira, Vijana na Walemavu.
Kama kuna uwezekano wa kuongeza vijana waweze kuchukuliwa watu wengi, hilo lifanyike. Lakini pia tuwaombe basi kwa siku nyingine mkifanya, ni vyema tukaalika mashirika mbalimbali wakajionea hiki kitu, labda wanaweza kutusaidia na wao wakaiga kitu mnachokifanya, kwa sababu ni kitu kikubwa, wakaamua na wenyewe kufanya hivi. Hivyo ni vyema tukawa tunakuwa na taasisi mbalimbali lakini na mashirika mbalimbali ili kujionea ni kitu kizuri kinachofanyika.
Wawezesha kuajirika. Sisi ATE tunatoa pongezi hizi kwa kutambua kuwa kumekuwepo na ukosefu mkubwa wa ajira kwa vijana ndani ya nchi yetu na kwa kweli katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Kwa mfano, kwa mujibu wa shirika la takwimu la taifa la NBS, ukosefu wa ajira wa vijana ni takriban asilimia 11.7, huku ukosefu wa ajira kwa vijana waishio mjini ukikaribia asilimia 17.4.
Kwa hiyo nini kifanyike wakati tukiwa chuoni kule tuandaliwe kwa program kama hizi ambazo zitakuwa zinatuandaa zaidi kuona yale mazingira tunaenda kuyafanyia kazi yanakuweje, hiki tunachokisoma tunaenda kukifanyia kazi vipi kwa kazi.
Kikubwa ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuweza ku match mwanafunzi anayetoka chuoni aweze kukubalika katika soko la ajira, kikubwa ni kuweza kureview mitaala. Yani kuna haja kubwa ya mitaala kuweza kuwa reviewed, kuangalia nini kipo kwenye soko la ajira ambacho kinatakiwa kuwe encompassed, kiunganishwe kwenye mitaala ya vyuoni.